Alama 5 mpaka sasa. Unaweza ukazungumziaje mchezo ulikuwaje dakika zote 90, lakini pia tumeona leo kiwango kikubwa kutoka kwenu.
Mchezo ulikuwa mgumu na ili tuendelee kuwepo katika race za mashindano haya ilistahili leo tushinde. Kwa hiyo nafikiri kama wachezaji tulitambua hilo na tuliweza kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuendelea katika mashindano haya, kwa sababu tungepoteza leo nafikiri kila mtu angekata tamaa. Mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu tuko nyumbani ili tuweze kuendelea kupambana mpaka kufikia malengo.
Umekuwa katika misimu minne bora ndani ya Simba Sport Club, umefanya vizuri, umefanya makubwa sana Mohamed. Unaona nafasi ya Simba msimu huu kuingia katika robo finali, kufika katika target ya nusu finali ambayo mmekuwa ni target yenu kwa muda mrefu?
Nafikiri kama nilivyosema, kwanza tulitakuwa tuanze na mechi ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupata matokeo mazuri. Yaani mechi ya leo kwetu ilikuwa ni kama finali. Nafikiri kwenye press niliongea. Tulitakiwa tushinde mechi ya leo na ndio kitu ambacho tumeweza kukifanya. Kwa hiyo kama wachezaji tupo proud. Nafikiri hata mashabiki wetu wamefurahi, hata viongozi wetu pia wamefurahi kwa sababu game ya leo ndio ilikuwa ni mechi ambayo inaamua hatima yetu katika mashindano haya.
Mchezaji gani ambaye amekukosha ukiachana na wewe binafsi, kwa sababu mimi nilivutiwa na kiwango chako, lakini pia kiwango cha Fabrice Luamba Ngoma, wewe mwenyewe binafsi?
Mimi naweza kusema timu nzima imepambana kuweza kufikia malengo. Hakuna mchezaji ambaye kacheza peke yake. Nafikiri maelekezo ya mwalimu ndio ambayo tumeyafuata kama wachezaji na ndio ambayo tumeyatekeleza na ndio matokeo ya hiki ambacho tumekipata. Yeah.
Okay, mwisho kabisa unaweza kuambia nini mashabiki zako, mashabiki wa M15 lakini pia mashabiki wa Simba Sports?
Kikubwa waendelee kusupport timu yao. Bado nafikiri tupo katika mashindano kama nilivyosema awali kwamba mechi ya leo ndio ilikuwa inaamua hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa kwamba tumepata matokeo, basi waendelee kusupport timu yao, sio katika mechi hii tu, hata mechi zijazo. Naamini mashabiki wa Simba ni moja ya mashabiki bora kabisa. Inapocheza timu yao wanakuwa ni watu wa kusupport. Kwa hiyo niseme tuendelee kusupport vijana wao, tuendelee kupambana kwa ajili ya timu yao.
Next ni ASEC. Labda uambie chochote wana Simba kuelekea game hii.
Yeah, pia ni mechi ngumu kama ya leo. Niseme tu mechi hiyo pia ndio ambayo itaamua pia hatima yetu. Kwa hiyo kikubwa tupo na mwalimu bora, mwalimu ambaye anafahamu tupo katika nyakati gani, na pia kama wachezaji tunafahamu. Kwa hiyo tutaendelea kusikiza mwalimu anataka nini kuelekea katika mechi hiyo na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri kabla ya kuja kumaliza katika game yetu ya nyumbani.
All the best kwenu.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, niseme MwanaFA, nikisema Hamisi Mwinjuma wengi wanaweza wasifahamu. Simba Simba, tumekuja kukabidhi mzigo wa mama. Kapu la mama liko hapa. Kuna milioni 10 kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi ndio mjumbe niliyetumwa kuzileta. Mheshimiwa Rais amefurahishwa sana na matokeo ya leo, anawapongeza sana Simba na akaniambia nilete shilingi milioni 10 kwa magoli mawili ya Simba yaliyopatikana leo. This is Simba. This is Simba. Simba oye! Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba sasa kwa itifaki labda kwanza nimuite mwenyekiti wa Simba. Viongozi wa Simba wako wapi? Kaka Try Again, kaka Mangungu. Asante. Haya, semeni machache kabla sijakabidhi mzigo kwa nusu dakika.
Simba! Simba! Katibu Mkuu, tunakushukuru sana. Waheshimiwa mawaziri ambao mmemwakilisha Mheshimiwa Rais, tunashukuru na tunatoa salamu za kupokea mzigo huu na tunaamini kuendelea mbele tutaendelea kufanya vizuri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi ambayo unatusaidia sisi na wachezaji wetu kupata hamasa ya kutosha. Asante sana, na salamu hizi tunaomba mtufikishie kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Aha. Mheshimiwa Naibu Waziri, hizi hapa ni milioni 10 zilizoletwa na mikono salama ya katibu mkuu wako. Naomba nikukabidhi.
Oi, oi. Oi, mnaniona? Eh? Mama ana longolongo amesema gemu ikiisha ni hapa hapa, walioshinda timu ambazo zinaiwakilisha nchi hii zinaokota cha kwao. Na hesabu eh?
Haya, twende.
Mnanisaidia eh? Ya mama hiyo, hii ya ngapi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Piga maneno kidogo, piga maneno kidogo.
Bana, kama nilivyosema, kama ambavyo nimekwisha sema, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamichezo nambari 1 wa nchi hii, hana longolongo. Lolote analosema, analoahidi linatekelezwa mbele ya macho yenu. Na kama mlivyoona, Simba wamepata magoli 2 na milioni 10 tumekuja nayo uwanjani. Hata wangefunga goli 50 leo hapa, ngoma ilikuwa hailali kama zege, ilikuwa linatoka hapa hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya wapenzi wa mpira wa miguu wa nchi hii, nitumie fursa hii kumshukuru sana mwanamichezo nambari 1 wa nchi hii Daktari Samia Suluhu Hassan kwa motisha anayoendelea kuwapa wachezaji wa timu zetu zinazoiwakilisha nchi hii. Mama Samia hoye! Simba! Kesho pia tutakuwepo hapa.